Kusaidia kumleta mzee Lowassa Chadema ni kazi ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo kwa desturi wanasiasa huwa hawaelewani mpaka wapate mtu wa kuwa mediate au kuwaleta pamoja, kwa sababu wanasiasa wanaweza wakageukana muda wote. Kwa sababu hiyo mimi nilisimama pale, sio kwa sababu ni bora kuliko wengine, lakini kwa sababu nilikuwa mtu sahihi kwa wakati ule kuwaleta pamoja hawa wanasiasa wawili na wengine, ili kusudi tukomboe taifa letu kama ambavyo ilikuwa kiu ya Dr. Slaa. Kwa hiyo nikawakutanisha pamoja. Ilianza na Dr. Slaa mwenyewe mpaka ikafika sasa Dr. Slaa mwenyewe akaniita twende tukamwone mwenyekiti. Tukaonana na mwenyekiti, kukawa na maongezi ya muda mrefu, sio siku moja, siku mbili tatu, hapana, muda mrefu. Baadaye wakakubaliana vizuri, ikaenda vizuri sana mpaka siku ilipofika, ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 7, siku ambayo Mheshimiwa Lowassa alikuwa anaingia Chadema. Kulikuwa na mkutano uliofanyika pale Bahari Beach. Kwa hiyo usiku ule Mheshimiwa Lowassa akawa anakuja kuingia Chadema kwa maana ya kuonana na kamati kuu ya Chadema. Na nilisema mimi kwa sababu mimi nina mediate, niko katikati, ni vizuri niwepo ili nihakikishe Mheshimiwa Edward Lowassa ameshaingia Chadema kwa usahihi, hajaonewa na hajamuonea Dr. Slaa. Kwa nataka niseme kwamba tulikwenda mpaka kwenye kamati kuu ya Chadema. Nataka niongee kwenye platform ya mtumishi wa Mungu kwa sababu wanasiasa wanaweza kudanganya. Lakini mimi nilikwenda mpaka nikawaomba watu wa Chadema. Mimi si mmoja wa kamati kuu ya Chadema, na waomba mniruhusu niingie kamati kuu ili nihakikishe Mheshimiwa Edward Lowassa amefika salama. Na hili jambo ni la kawaida, mtu anaweza kusema ulikuwa mchungaji, ulifanyaje hivyo? Sikiliza nikwambie. Siku zote wanaogombea uraisi, siasa, vyeo, nafasi, pawa, ukurugenzi, wanaanzia kwa waganga wa kienyeji. Wanazindikwa, wanachanjwa chale, wanapewa ya ajabu. Ni jambo zuri kama mtu wa Mungu ameanzia kwenye nyumba za ibada. Hii ni jambo zuri sana. Na mtu hatakiwi aone jambo hili ni baya, ni zuri kuliko yote. Badala ya kuanzia kwa waganga wa kienyeji, ameanzia kwenye nyumba ya ibada. Ndiyo maana baraka zinamfuata kila mahali anapokwenda. Kwa hiyo siku hiyo usiku ule Mheshimiwa Edward Lowassa sasa akaingia kwenye kamati kuu, na mimi nilikuwemo ndani ya kamati kuu kuhakikisha amefika salama. Na alipokelewa pale nje na Dr. Willibrod Slaa na Mheshimiwa Profesa Baregu na mwenyekiti wa chama na watu wengine. Dr. Slaa alimpokea, kaingia mpaka ndani ya kamati kuu. Mimi nilikuwepo ndani ya kamati kuu ya Chadema, nilikuwepo. Mzee Lowassa akaongea, akawahutubia wote, wakasimama kwa pamoja, wakapiga makofi, wakakubali, wakampokea. Mkutano ukamalizia kama usiku saa 6 hivi. Basi nikafurahi, mimi nimeimaliza kazi ya kuwa mpatanishi wa watu ambao kwa nature ya kawaida wasingeelewana. Basi saa 6 usiku tarehe 26 Mzee Lowassa akarudi nyumbani kwake na Dr. Slaa akarudi nyumbani kwake, na mimi nikarudi nyumbani kwangu. Ilipofika saa 7:19 usiku ule ule, mimi nikapokea message. Kumbuka nimekwambia Dr. Slaa nimemwekea walinzi, kwa hiyo walinzi wangu wako kwake wakati ule. Nikapokea message kutoka kwa walinzi, baba, Mheshimiwa Dr. Willibrod Slaa alipofika nyumbani sasa hivi limetokea jambo la ajabu. Nikamwambia jambo gani? Jambo la ajabu. Mlinzi anaripoti. Na kwa sababu mimi sitaki kumsemea uongo Dr. Willibrod Slaa, nimemleta yule mlinzi wa zamu aliyekuwepo siku hiyo aseme ni nini kilitokea Dr. Willibrod Slaa alipoingia siku hiyo jioni. Koloneli, hebu naomba ukimbie, kimbia haraka haraka. Nimemleta huyu mlinzi.
Ikumbukwe hawa watu bado wanalinda mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi. Mlinzi wa zamu leo kwa Dr. Slaa nyumbani kwake anaitwa Emmanuel. Yupo mpaka sasa hivi. Kwa ufupi utuelezee nini kilitokea Dr. Slaa aliporudi kwenye mkutano wa Chadema usiku ule. Inatosha hii.
Nashukuru. Nashukuru Baba Askofu, asante sana.
Kitu gani kilitokea tarehe 26 baada ya Dr. Slaa kutoka kwenye kamati kuu ya chama cha Chadema? Mimi ndiye nilikuwa mlinzi pale nyumbani wa zamu siku hiyo. Ilipofika saa 6 kama na dakika 20 nikapigiwa simu na bodyguard wa Dr. Slaa wa chama kwamba tumemwacha dokta hapa sehemu fulani pale Boko, ukifika inaitwa Chama, kwa sababu imekuwa usiku sana na tukija huko wote mnafahamu mahala anapokaa Dr. Slaa kule Mbweni, mida ya usiku kama ile usafiri unakuwa ni tabu. Kwa hiyo aliamua kumwacha pale Dr. Slaa, akaamua kuendesha mwenyewe gari kuja nyumbani. Kwa akaniambia kwamba atakapofika unipe taarifa kwamba ameshafika salama. Ilipofika saa 6:30 Dr. Slaa akawa amefika nyumbani kwake, nikamfungulia geti, nikafunga geti, nikaenda kumpokea vizuri. Baba pole sana, akasema asante. Akawa na briefcase ambayo huwa anaweka laptop yake, nikampokea. Nilivyompokea ile briefcase, tukamwambia, akaniuliza milango ya ndani iko wazi, nikamwambia saizi ni usiku, itakuwa amefunga tayari mama. Akasema basi twende. Tulipofika mlango, ile nyumba yake ina milango miwili, ina mlango wa kuingilia moja kwa moja kwenda sebleni, ina mlango wa mwingine ambao inaingia unapitia jikoni. Lakini mara nyingi kwa sababu sisi tuko pale nyumbani, kama hayupo mgeni yoyote huwa tunatumia mlango wa jikoni kwenda ndani. Na mimi na wenzangu mara zote tumeishi pale kama familia. Watu wengi walipokuwa wanakuja pale hawawezi kuamini kama sisi ni walinzi, walikuwa wanaamini kama sisi ni familia moja. Mimi tulipofika nikamwacha pale mlangoni dokta, nikaenda kumwamsha mama. Niende upande wa chumba anachokaa, upande wa dirisha, nikamuita mama, mama akaitika, nikaona mzee anaomba umfungulie mlango, akamwambia okay nakuja. Nikarudi pale alipo dokta. Nilivyorudi pale mama akawa amekuja kufungua mlango. Akafungua mlango, ile nyumba ina milango, unajua milango siku hizi kuna mlango wa kwanza afu na mlango mwingine tunaita geti. Akafungua mlango wa kwanza. Sasa alipofungua ule sauti ikawa inatoka, akaambia dokta, rudi ulikotoka. Sasa mimi nikawa nashangaa, rudi ulikotoka, huko anaendelea kufungua milango, kuna nini? Kwa sababu ilikuwa taa ya kibaraza ilikuwa imezima, ilikuwa giza. Kule ndani nilikuwa namuona yeye, lakini sioni kitu gani ambacho anacho. Akafungua ule mlango, alipomalizia geti akatoka na sanduku la nguo akalitupa, akaambia sanduku lako ili hapa, ondoka nyumbani kwangu, rudi ulikotoka. Dokta akawa amejitetea, akamshika geti lile ili asiweze kufunga mlango yule mama. Yule mama akamwambia nakwambia achia geti, ondoka mara moja. Dokta akawa anajitetea, hebu nisubiri basi nikueleze. Akamwambia sitaki kusikia maelezo yako, rudi ulikotoka mara moja. Achia mlango. Dokta akaachia mlango. Mama akafunga mlango. Dokta akarudi mara ya pili aushikilie mlango. Mama akafunga mlango akaingia ndani. Kile kitendo mimi nilihuzunika sana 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 sana. Nilihuzunika kuliko mnavyofikiri. Nikamwambia mzee, sasa tufanyeje? Akasema basi twende nikalale kwenye gari. Basi tukarudi kwenye gari. Ile begi la nguo mimi sikuligusa, nikaliacha pale pale. Nikamrudisha mzee hadi kwenye gari. Mzee akaenda kwenye gari kulala. Lakini mimi ile hali nilisononeka sana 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 sana. Nilisononeka kumuona kama Dr. Slaa alivyokuwa na heshima huko nje ya wananchi, kitendo anachofanywa nyumbani na mke wake kilisonesha sana. Nikajaribu kumtumia message yule mama, mama naomba umfungulie baba, please naomba umfungulie baba. Yule mama hakunielewa. Ilipofika saa 7 nikafikiri kapana, ili jambo limekaa kifamilia pia, hebu nimwambie babako wa kiroho ambaye ni Askofu Gwajima. Nikaandika message nikamtumia askofu. Nilipomtumia askofu sikupata jibu usiku ule. Niliendelea kulinda usiku zamu hadi asubuhi saa 1 kulipokucha. Nikaenda dirishani tena kwa mama, mama naomba umfungulie baba. Akatoka akaja kumfungulia. Nikamfuata dokta, dokta geti liko wazi, naomba uingie ndani. Dokta akatoka. Nikalifikisha sebuleni, mimi nikarudi nje.
Sikujua kinachoendelea huko ndani. Baada ya nusu saa akatokea mama akaniita, Korneli, na kuomba njoo. Nikamwambia aona kuja. Tukakaa naye pamoja, akamwambia nimempa baba yako, ina maana dokta, masharti. Sharti la kwanza nimemwambia hivi, kama atarudi Chadema nyumbani kwangu simtaki. Narudia tena, nimempa masharti mawili, kama atarudi Dr. Slaa ataenda Chadema, nyumbani kwangu simtaki. La pili, Dr. Slaa, kama Edward Lowassa atajiunga na Chadema, nimemwambia andike barua ya kuacha wanachama ndani ya Chadema. Kwa maneno yale na mimi ninavyomjua yule mama na yule dokta pale nyumbani, nikasema tumempoteza mzee kabisa. Nikasema mzee tumempoteza. Nikasema haya masharti kwa mzee yanatekelezeka, yanatekelezeka. Basi baada kama dakika saa 2 kasoro, kwa sababu alikuwa amewaagiza wale dereva na bodyguard wao kwamba waje mchukue, maana siku ya tarehe 27 ndio siku ambayo Chadema walitakiwa waende wakakutane na washirika wa Ukawa ili sasa kuwaeleza habari ya Lowassa kuja kwenye chama chao. Kwa hiyo yeye ilibidi awepo na yeye ndo akawaagiza wale waje wamchukue ili waende akaendelee na kazi yake ya kichama. Lakini walipofika wa dereva na bodyguard wake, mimi sikuweza kuwaambia kwa sababu nikajua hili jambo limekaa kifamilia, nisije nikawaambia hao wakaenda kalisambaza likamletea sifa mbaya Dr. Slaa. Zaidi nikajua kwa sababu babake leo wa Josephine nimemwambia haina tabu. Kwa muda mchache akanipigia simu askofu, mama yupo hapo nyumbani? Nikamwambia yupo. Baba akamwambia yupo. Akamwambia sawa nakuja. Baada hapo kidogo dokta akatoka, akawa amefungua dirisha kidogo, akamwambia dereva wake anaitwa Juma, Juma, naomba utaondoka hapa na mama na gari langu hilo la chama kwenda kwenye shughuli zake, na wewe bodyguard urudi nyumbani, leo siendi kazini. Kumbuka nilimwambia yale masharti yatatekelezeka. Baada hapo akawa ameondoka dereva na yule mama. Walivyoondoka kama dakika 10, baba akawa anafika, baba Josephat Gwajima akawa amefika pale. Nikamfungulia geti. Nilipofungulia geti nikamwambia mheshimiwa dokta, askofu yupo hapo nje. Akamwambia basi mkaribishe. Askofu akaingia ndani, wakaongea huko ndani, sijui walichokiongea. Baadaye baada ya saa moja askofu akatoka nje, nikamfungulia mimi.